Kujaga kuiharibu timu ya taifa ndio inakuja kuboronga. Alafu sasa basi mwisho wa siku picha linavyokuwa kwamba mmeshamuingilia majukumu yake kocha. Sasa akija kuboronga katika mchezo basi lawama zote zinamdondokea kocha, alafu wao wanajificha nyuma. Ni sasa ukavaa shati wewe ukachukua koti ukavaa, ina maana shati la ndani halionekani, linaonekana koti la nje. Na ndio kinachofanyika sasa hivi. Kwa hiyo hapa mimi kocha sina lawama, bali na walaumu hawa wanaoingilia majukumu ya kocha. Kocha wakati anakuja walisema maneno haya na nanukuu, walisema kocha akiharibu mchezo wowote asiingiliwe, na katika majukumu atakayopanga kikosi asiingiliwe. Sasa tumeona watu wameanza kumuingilia, alafu sasa hivi lawama.
Sasa pengine kocha mwenyewe ameona kwamba wale aliowaita mwanzo kwa kiwango alichocheza anahitaji kuwaongezea nguvu.
Mimi nilikuwa ningependa tena ningefurahi kweli kweli kwa mchezo huu muhimu, kwa sababu mechi ya kwanza ilishinda wachezaji wale wale. Wachezaji wale wale, wembe ule ule ambao ulimnyoa Mganda ugenini, na kuwaje ushinde ugenini uje ushinde uje ufungwe nyumbani. Kwa hiyo wangewaacha wale wale wamalize, ili hata kama tungefungwa tungesema kocha huyu ameweza kushinda mechi ya kwanza, mechi ya pili hapa kafungwa, kwa hiyo hamna haja ya kumletea lawama. Lakini sasa inakuwaje mechi ya ugenini ashinda afu haja afungwe nyumbani kwake? Alafu hapo hapo nikiangalia nyuma hapa nzia kuna watu waliweka kikao kwamba mchezaji huyu lazima acheze. Sasa hapo wewe hivi hayo yanakuwa ni majukumu ya kocha au wewe uliokuja kumuingilia kocha ndio umempangia wachezaji? Mimi nakuuliza wewe. Nakuuliza wewe hivi sijui naeleweka sijui. Mechi ya kwanza kocha kama kocha aliwasoma wachezaji kwenye ngazi za vilabu akamchagua fulani anifai fulani ananifaa. Mechi ya kwanza akashinda pampa, afu ugenini sio nyumbani. Anakuja nyumbani timu inarejea. Yaani timu inarejea leo kutoka nje inakuja kujiandaa na mechi inayofuata. Tunaona mmeshaunda tayari kama mkutano kenu kwamba mchezaji fulani na
Nani ameunda kamkutano utopo?
kwani wewe mjui bwana, mbona unataka lawama? Wewe mjui kuna clip ilikuwa kinatembea hapa na mwenye na mkutano aliuandaa kabisa. Unajua haya mambo ya Usimba na Yanga tulisema kwamba tulikubaliana kabisa. Tulisema kwamba inapocheza timu ya taifa majukumu haya achiwe kocha, kocha siingiliwe, kocha aacha apange. Akifungwa tumlaumu kocha kama kocha, lakini sasa wewe unapojenga mkutano unamletea mpaka wachezaji, na maana wewe ni kocha au wewe ni msemaji wa ile klabu.
Kwani hao wachezaji ambao wameitwa, wewe si umeona walichocheza hii leo?
Bwana, nazungumza Kiswahili kilichonyoka. Unajua hata mimi nyumbani
Ndio nakwambia hivi, umezungumzia kwamba wachezaji ambao mwalimu amewaita wenyewe. Kuna wachezaji amewatoa na wale aliowaita wakapata nafasi ya kuingia. Umeona walichoenda kukifanya baada ya kuingia?
mimi sijaona, kwa sababu kama tungekiona basi tungepata ushindi. Mimi ili lawama zote simdondoshei kocha na walaumu wale walioletea wachezaji wengine, kwa sababu kama angefungwa
Wachezaji ni Shomari Kapombe na Shabalala.
wangewacha wachezaji wale wale. Kuna msemo unasema wembe uliomnyoa ule ule ungeendelea huo huo. Hata kule kwetu kwa kuna matanga, kuna msiba. Wembe ambao umemnyoa mtu wa kwanza tunasema huu una makali, utaendelea kumnyoa ule ule mwembe, akija mwingine naye tunamnyoa kwa upai hivyo hivyo. Ili hata siku ya siku ukija kumuona unasema wembe uliomnyoa ndo ule ule na wembe ambao umeshindwa kumnyoa huyu ndo huyu. Lakini sasa unapokuja kutoa mwembe unaweka mkasi, kuna matokeo hapo. Wewe unafikiri kuna upara unaweza ukatoka hapo? Unatoa kiwembe unaingiza mkasi, kuna nani, kuna kunyoana hapo?
Hakuna.
Kwa hiyo sasa hivi nimesema nikiwa kama rais wa Wahehe, lawama zote simdondoshei kocha, lawama zote walojenga kibunge cha juzi na sijui inaeleweka, walojenga kile kikao cha juzi, sitaki waanze kumnyoshea kidole kocha, mimi nawanyoshea vidole hao walojenga kile kikao cha juzi.
Bana utoke.
Naweza nikasema kwamba kale kikao kale kama kauchawi hivi, kwa sababu ungemwacha kocha mechi ya kwanza akashinda, ungemwacha vile vile, usingeita kimkutano chochote, ungemwacha kocha vile vile, ili hata akija kufungwa hapa alama zingemdondokea kocha. Lakini kwa hili ambao mmemwingilia majukumu, mmejenga kibunge, kibunge hiki cha madiwani cha nini, mimi lawama zote nawadondoshea nyinyi ambao mmekuja kuweka kibunge chenu si cha madiwani kwenda kumuingilia kocha.
Punguza jazba.
So jaziba nikiwa kama ngoja.
Ngoja kwanza.
Hebu ngoja nakuuliza wewe.
Ndio naratibu.
Ngoja nakuuliza wewe. Tutakuwa wasindikizaji mpaka lini? Nakuuliza wewe, tutakuwa wasindikizaji mpaka lini? Kwa sababu miaka ya nyuma tulisema Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu. Tulishatoka kule, tulishaanza kumkunguta nyumbani na hisi na wewe mwenyewe tulikutana juzi Gongo la Mboto. Nikakwambia kama Taifa Stars hii inashinda ugenini, je nyumbani tunakuja tunamzika mapema Mganda. Mwisho wa siku sasa tunaona tunatoka mikono nyuma. Alafu hapo hapo Watanzania wasipokuja kuisupport timu ya taifa, watu wanalalamika, wanasema Watanzania waisusa timu yao. Je, wewe unakuja hivi unaondoka mikono chini, wewe unapenda hilo?
Nakuuliza wewe.
Hebu
Sasa hivi kama tungeshinda eh?
Vibaya. Timu imecheza vibaya, imecheza vizuri.
Sasa wewe unafikiri, ngoja hivi ndugu yangu, ngoja, mbona jibu nalo wewe mwenyewe? Tungekuwa imecheza vizuri tungekuwa tunaondoka tunapiga mavuvuzela. Mimi mwenyewe natamani kulikunja.
Pointi zingekuwemo, si pointi zingekuwemo.
Mimi mwenyewe vuvuzela unaona nishalikunja. Wewe mwenyewe ukiangalia nikitoa mawani machozi yananitoka. Nikiwa kama Mtanzania lazima niumie kwa sababu mechi hii ningemgaragaza nani Mganda hapa. Ina maana ingekuwa point hii bado. Sasa wewe kwa shughuli hii unafikiri kuna shughuli tena hapa? Sasa tumekuwa sasa wewe unafikiri kuna shughuli toka wapi?
kwamba shughuli hamna tena hapo.
Yule huyo sasa hivi ana point 4, mimi nina point 4. Hapa sasa tunaanza kuombeana ile dua la kuku sasa. Wewe usimchukue kifaranga wangu, wewe mwisho wa siku moyo yangu yanabeba na vifaranga vyenyewe hata vitatu. Sasa kuna nini? Tumekuwa wasindikizaji, tutakuwa wasindikizaji mpaka lini? Tuwe wa kweli na uwazi, na tunasema kwamba majukumu ya kocha achiwe kocha. Nyengeni kama kweli nyinyi mna kama mnaweza kweli kupanga kikosi basi msingemleta kocha, mngetoka nyinyi ofisini mngekuja kusimamia timu ya taifa.
Hakuna imba singeli
Boss, tupunguze, tumzungumzie.
Tunaumia.
Umemshuhudia Feitoto?
Oye bwana wewe. Haya ukizungumzia hata Feitoto ingani mchezaji wa kule kwenye timu yangu. Feitoto hajacheza miezi mingapi hapa? Karibu miezi kede ya kede. Tumemwona mara kaenda Zambia, mara sijui kaenda Zanzibar, sijui mara kapanda boti, mara sijui kaenda mara kaenda Maka, sijui kaenda sijui Tanga, sijui.
Mara kaenda Maka,
Kwa sasa unaona ni jinsi gani mtu hana hata mazoezi.
mara yuko Zanzibar.
Unakuja tena unamchukua tena unamweka kwenye timu ya taifa. Hivi alafu unakuja hapo hapo. Jamani, mimi sasa hivi yani nemshukuru Mama Samia anajitoa kwa udi na uvumba, anasema kila goli moja milioni 10. Unashindwaje kuchukua milioni 10? Anasema hata ukipiga goli 5 milioni 50 unashindwaje? Mkifuzu kuchukua tiketi ya kucheza AFCON kuna milioni 50. Jamani wachezaji hamuoni nyenye aibu? Mama Samia haya uwanja hili hapa angalia. Unajua mashabiki 60,000 leo kasema free bot. Watu tumeingia bure hapa, lakini unaona tunatoka mikono nyuma. Jamani, lazima tuwe wa kweli na uwazi jamani.
Basi.